Kitu kinaitwa miujiza ya kimazingira.
Of environment.
Mungu anaamua kuingilia kati mazingira tofauti tofauti.
God's environment.
Shamba linazaa, ardhi iliyokataa kunyanyua nyumba inanyanyuka.
The soil that land, that house could be built now is built.
There are people they are struggling. Wanajenga miaka 20, wanajenga mpaka Yesu anakaribia kurudi, bado wanajenga.
There are
Hawana taarifa ya kwamba kilichowafunga ni kitu cha kiroho zaidi. Wao wanafikiri ni mambo ya kukwama tu. Miujiza ya kimazingira. Nakumbuka tulikuwa Tanga kama sikosei mwaka 2017 hivi. Bwana akaniambia leo nitawatembelea.
and God told me
Tukamaliza semina, wakati tunataka kuondoka nikamwambia hebu tumshukuru Mungu kwanza.
as we
Lakini nikawaambia Mungu anasema leo anaenda kututembelea. Ushuhuda wako hapa unakumbuka.
area,
Niliposema leo Mungu anaenda kututembelea, ghafla eneo lile pekee tulilopo mvua ikashuka eneo hilo hilo na upepo wa kutisha.
that area where ray
Kulikuwa na utiisho ambao hakuna mtu aliyeweza kunyanyua kichwa.
their head to
Nataka nisahau mpaka mwisho wa Injili. Kila mtu alitafuta mahali pa kujificha na mvua ilinyesha pale tu tulipo, na ule utiisho ulikuwepo pale tu tulipo.
hide themselves, and came only in that area and invited us and talking.
Halafu sauti ya Mungu ikaanza kusema, nabii ulikuwa waziwazi, kila mtu alitetemeka katika kiwango ambacho kila mtu alisahau hata mabegi yao.
That is trembled.
Watu walikuja kukumbuka baadaye ya kwamba tuna mabegi na yameshaloana yote, maana mzee wa siku mwenyewe alikuwa ameshuka.
Bags, they're all wet.
Lakini hiyo ni alama ambayo Mungu anataka aonyeshe kwamba I can deal with the environment and nothing can stop me.
Like this, and then he announced rain. But that is a sign God showed that inaweza nikashughulika na mazingira.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Mimi nakuombea katika jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Mazingira yaliyokufa Bwana akahusike nayo katika jina la Yesu.
Dead, God deal with the dead environment in your life.
Baada ya ibada hii ukaone utetezi wa Mungu wa waziwazi katika mazingira.
After this service.